Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ni muda wa kutathmini njia wanazofuata wanahabari kila itwapo leo, wakitumia kalamu, vipaza sauti na kamera kuufikia umma kote ulimwenguni. Mapito yao ni jukwaa la kuwapa sauti wasiokuwa na sauti, ni daraja la kuunganisha madai ya umma na ufumbuzi kutoka mamlaka husika. Umoja wa Mataifa ulichagua Mei 3 ya kila mwaka kuwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lengo likiwa ni kuzikumbusha serikali za nchi mbalimbali umuhimu wa tasnia ya habari, kuwakumbusha wanahabari kuhusu taaluma hiyo na miiko yake, lakini pia kuukumbusha umma umuhimu wa tasnia hii. Wanahabari nchini Tanzania huiadhimisha siku hii huku wakipaza sauti zao wakitafuta mazingira bora ya kazi. Nakutana na baadhi yao ili kutaka kujua wanazungumziaje uhuru wa wanahabari.
Utambuzi wangu wa uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru ulio na mipaka. Jambo la kwanza la muhimu ni hilo, uhuru ulio na mipaka. Nikisema hivyo na maana kwamba ni lazima kwa kila jambo ambalo tunalifanya katika kazi yetu lazima tufuate ile misingi na sheria zinazotawala tasnia ya vyombo vya habari, kwamba sheria hii inakukataza mtoto usimpige picha ukamwonyesha sura mtoto aliyedhalilishwa, kwamba usimwonyeshe, au mwanamke aliyedhalilishwa au mwanaume kwamba usimtoe sura, toa sauti yake. Kwa hiyo kuna sheria na taratibu na kuna ambazo ndo zinajenga mipaka.
Sisi waandishi wa habari tunaandika vitu vingi sana kwenye haki za binadamu, kwenye kilimo, kwenye biashara na maeneo yote kama hayo. Kwa vitu vyote huwezi ukakurupuka tu ukaandika, lazima kuna vitu vya kuzingatia ili kusudi uwe kwenye sehemu salama. Ili uwe uhuru, maana yake kuna haki, wajibu, vyote umevizingatia. Kwa hiyo kwa uelewa wangu mimi niseme tu kwamba waandishi tunakimbiliaga sana kulalamikia vitu vyetu, tunabanwa, lakini niseme tu kwamba kila zama huwa ina kitabu chake, aidha kwenye nchi aina yoyote. Na sisi kama Watanzania, ukiwa unaandika habari Tanzania, lazima uangalie nchi yako kwa kipindi hicho inataka kufanya vitu vya aina gani.
Changamoto za maslahi zinatajwa kuweza kupunguza weledi kwenye tasnia ya habari.
Waandishi wa habari wanakabiliwa na changamoto nyingi. Unaweza kukuta mtu anakaa miezi mitatu, minne, mitano, sita hajalipwa mshahara wake. Kwa hiyo hii inaathiri weledi katika utendaji kazi. Kwa maana gani? Waandishi wa habari wa namna hii ambao hawalipwi miezi mingi, ni wazi kabisa watakapokutana na kitu kinaitwa brown envelope ama fedha ambazo huwa zinatolewa kwa minajili ya kumrubuni mwandishi wa habari ili atoe ile habari husika, hawezi kukataa, kwa sababu hebu fikiria, mtu amekaa miezi 6 hajalipwa, anakutana na brown envelope, bahasha ya kaki kwa lugha ya Kiswahili, ambayo ina fedha kidogo za kujikimu. Kweli anaweza akakataa? Na akipokea ile pesa, hata kama ile habari haina vigezo vya kuwa habari ama haina mashiko, atalazimika kuilazimisha ile habari itoke. Na hapa ndio swala zima la weledi linapokuwa limeingia dosari ama limepata doa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mwandishi wa habari ambaye hana maslahi mazuri kuwa na weledi wa kutosha ama kuzingatia miiko na maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu kipato hakitoshi. Kwa hiyo lazima ahakikishe anapambana kwa namna yoyote ili apate kipato, na hicho ndio kitakuwa cha kwanza kukifikiria kichwani kwake, badala ya kufikiria kuandika habari ambazo ni bora, kutafuta habari za wananchi ambao wanakabiliwa na changamoto ambazo wanajua hazina chochote. Itakuwa ni ngumu kwake kufanya hivyo.
Kwa hiyo ujira mara nyingi unapokuwa mdogo ndipo ambapo tunashuhudia mambo mengi. Ukuta kikawaida kwa binadamu kuwa sawa bila mambo fulani kuwa sawa nyuma yako haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo unakuta kubalance story inakuwa ngumu kwa sababu unaweza ukapata upande mmoja ukapata chochote, si ndivyo? Alafu upande wa pili haujapata, utatoa kipaumbele kwa ile ambayo umepata, sio weledi, lakini imepelekewa na nini? Maslahi. Ndio tunayozungumza kwamba maslahi yakiwa bora, ule utulivu wa akili, kufata maadili unakuwa na nafasi kubwa sana kuliko concentration ya vitu vingine.
Uandishi wa habari maana yake kwa kutumia weledi unatafuta habari, mtu anatoa malalamiko, unaenda upande wa pili anayelalamikiwa au kutaka ufafanuzi kwa ajili ya kupata ile habari ambayo inananiwa. Lakini sasa tunaona uhuru upo mkubwa. Kitu cha msingi ni kuzingatia weledi. Sasa ukiona mtu analalamika kwamba kabanwa, si kwa nini hazingatii weledi, au anataka kutoa habari anayoipenda yeye na kikundi chake, whether inaweza ikaleta madhara kwenye jamii na haina tija kwa jamii ama serikali.
Ruksa ilipotoka ya kuanzisha vyombo vya habari hata kwa watu binafsi, badala ya waandishi wa habari wenyewe kuchukua jukumu la kuanzisha vyombo vya habari, wengi wao Walioanzisha vyombo vya habari ni wafanyabiashara, na unaelewa mfanyabiashara anapoanzisha chombo cha habari yeye anaichukua kama biashara. Kwa hiyo hakuwa anajali swala la taaluma, kwamba anaona yule mtu ambaye hajasoma uandishi wa habari lakini anatangaza vizuri ananifaa, kwa hiyo nitamlipa chochote. Kwenye upande wa taaluma hawezi kunikaba kwa sababu hana hizo taaluma. Kakaa pale, mimi nimeipenda sauti yake.
Kama taaluma nyingine, kazi hii ina changamoto zake. Nini kifanyike kuboresha tasnia hii?
Kwenye swala la professionalism, yani utaaluma na kupata taaluma, kwa kweli hiki ni kitu ambacho kama wanahabari inabidi tufuatilie sana. Ni uelewa wangu kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana hususan kutokana na kuingia kwa mitandao ya kijamii ambayo pia imeleta changamoto na chachu kubwa sana kwenye kutoa kwa habari, kwamba imekuwa ni rahisi zaidi kupata habari na vyombo vyote vya habari vikubwa vile vile vinakuwa vina presence kwenye social media, vinakuwa vina akaunti za kwenye mitandao ya kijamii kuweza kutoa habari hizi ambayo inakuwa ni kwa urahisi zaidi. Lakini changamoto tu ambayo inabidi tuizingatie sana ni kwamba professionalism, uweledi katika kutoa habari ni kitu ambacho inabidi tukizingatie sana, na sisi kama wanahabari hili ni jukumu letu kwamba wakati tunatoa habari na inakuwa ya haraka, lakini bado tuna wajibu wa kutoa habari ambazo ni sahihi na ambazo zinapaswa kwenda kwa jamii kwa namna ambayo inapaswa.
Breaking news inataka kwamba uandike kitu lakini kipitie kwenye maadili yale yale ya kutaka kwamba kubalance story yako kwenda upande mmoja na upande mwingine, ili uweze ukitoa ile habari iweze kuwa habari yenye ukweli na uhakika, lakini habari ambayo kila mtu anaweza akaiheshimu, na wewe pia uliandika akakuheshimu, akajua kabisa kama wewe umeandika habari na taarifa ambayo ina maadili ambayo ni ya kutosha, alafu pia ni ya kuaminika, kwa sababu ukiwa unaandika vitu ambavyo hata kama ni kwa kukurupuka tu au ni kwa kulipuka tu bila kuangalia vizuri, unaweza usiaminike, watu wakasema kile chombo hatuwezi kukiamini, kwa sababu kinakuwa ni chombo tu kinatoa vitu ambavyo vya majungu majungu au vitu ambavyo havina uhakika wowote.
Natamani sana waandishi wa habari wahakikishe wanatumia lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha ya Tanzania kwa usahihi na umakini. Hicho ndio kitu ambacho mimi huwa kinanikera sana. Nikifuatilia vyombo vya habari vya mtandaoni, nikifuatilia vyombo vya habari kama redio na televisheni, watangazaji wanapobananga lugha ya Kiswahili ama wanapobagaza lugha ya Kiswahili, basi mimi napata shida. Natamani watumie lugha ambayo ni sahihi, lugha ambayo ni fasaha, kwa sababu vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kusambaza lugha pia. Hicho ni kitu kimojawapo. Kitu kingine, natamani waandishi wa habari waandike habari za wananchi zaidi kuliko kufikiria kuandika habari za mikutano ambazo hazina tija wala mashiko kwenye ukuaji wa taaluma kwao.
Kazi ya vyombo vya habari si tu kuhabarisha umma, bali ni kuufunza, kuuburudisha, lakini zaidi ni kuuleta umma karibu na mamlaka mbalimbali na kuzishusha mamlaka hizo karibu na wananchi hadi wale wa ngazi ya chini waweze kusikilizwa na kusaidiwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Rose Clemens Shayo, TBC.